Kotini naharibu wakati, sijui nafanya nini. Juzi mmekuwa hapa Nasewa mkisherehekea rais wanafanya miradi huko. Kama singeenda kotini, hiyo shamba ilikuwa imenyakuliwa. Eka 843 ilikuwa imenyakuliwa na watu wa Kalamu. Kampuni serikali, wacha niwaambie mambo ya Busia Sugar. Serikali iliunda kampuni inaitwa Busia Sugar Factory, kama Nzoia Sugar Factory. Wakora ambao walikuwa wakubwa kutoka pande hii wakashirikiana, wakaenda wakaandikisha yao ya kibinafsi, inaitwa Busia Sugar Company. Tofauti ni neno factory na company. Na wakaenda huko kwenye finance PS, wakaweka makaratasi, wakatoa ile ya serikali. Serikali iliwekeza shilingi bilioni 8.3 kujenga kiwanda Busia. Wakati huo Mumias ilikuwa valued at 6.2. Maanake kuna factory kubwa ya miwa kuliko ya Mumias iliko Busia, lakini ukija ilikuwa hakuna shamba, wakanyakua.
Waambie senator.
So kuna siku mtu alinipigia simu hapa hapa, mfanyikazi wa serikali, akaniambia nimeona makaratasi hapa, hii Busia Sugar Company inabadilishwa baada ya ndege kuanguka hapa, wakapata idea wakaharibu hii kiwanja, wakasema wanaenda kuweka mandege si wapi, wanaenda kuuzia hiyo shamba, wanataka kuuzia Kenya Airport Authority kwa shilingi bilioni 1.2. Nikaanza kukabiliana nao watu na walikuwa watu wazito, wakaleta mawakili ya kila aina, tukakabiliana miaka 8 na nusu, nikawashinda hapa Bungoma, wakaenda Nairobi, Court of Appeal nikawanyoa, tukarudi hapa nikawanyoa bila maji, na ndio shamba ikapatikana.
Wewe ndio senator two term. Hakuna mwingine, senator two term.
So mtu kusimama hapa kusema mimi napinga maendeleo ni kudanganya.
Two term.
Mambo ya ile soko yenye iko pale Amweni Market Malaba, hiyo soko county government ilinunua hiyo shamba, na ilinunua hiyo shamba ikabaki pesa kidogo kumalizia, na wakasema kabla hatujamaliza hii shamba pesa ya mwisho, nendeni mbadilishe succession iingie kwa county, alafu tutawalipa. Hapo mfumo wa serikali ukabadilika, tukawa na county government. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba ni kwa nini county government isilipe ile kiwango ilikuwa inabaki, wanataka kununua shamba afresh. Hiyo ndio nimeenda kotini kupinga. Sijaenda kupinga soko ijengwe. Na ndio ukienda sasa soko inaenda ile nimefunga ni county kulipa pesa mara mbili kwa ile shamba ilinunuliwa na council.
Sawa senator.
Hapa kuna maneno iko hapa, kuna maneno mengine hapa. Tena kuna wengine hapa wanataka kununua shamba ya serikali na tunajua ni ya serikali. Hiyo pia nitaenda kwa chapa na ndawachapa. Kwa sababu dawa ya msumari ni nyundo. Wacha niwaambie.
Wewe ni kama MCA wetu mmoja mtarajiwa.
Dawa ya msumari ni nyundo. So kusema nimezuia mradi hapa waniambie.
Kila kitu right.
Tuko hapa na hii kiwanja hii shule ya ATC. ATC design ya Kakamega, design ya Sangalo, design ya Bungoma, ya nini? Kakamega, Bungoma na Busia. Ukienda kwa ile karatasi ya 1952 akidesign hizi matauni, walikuwa wamesema kwa sababu Busia iko kwa boda, Busia iko kwa boda, inatakikana iwe na university katikati ya town. Hiyo university ndio itasukuma. Pia Kakamega wakaweka university pale Masinde Muliro, wakaenda pia wakaweka ile Sangalo Institute. Sasa hii yetu hii ATC, ndio maana ukiangalia kwa mambo ya Busia ni ekari 97, 97 acres shamba ya ATC. Leo shamba iliwekwa hapo na mlengo wa kwamba university ikijengwa hapa itasukuma maendeleo kwenye hii town. Sasa jambo la kushangaza, mtu ameweka affordable housing hapo ndani, na ukiangalia miji huwezi kuwa na residential center in the CBD, wanapeleka stadium mbali, na tayari niko na order zilikuwa imeambia gavana msiguze hiyo shamba. So mkiona nimepeleka gavana wenu kotini, msinilaumu, kwa jela msinilaumu, kwa sababu koti ilishaamua kwamba mtuambie, na mimi nataka watuambie hii farmers, hiyo university itajengwa wapi Kenya hii? Hata hii tulikuwa tunapigana ile kele hii hapa,